Kumenyana na wananchi Yanga Sports Club, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Unaona hapo wanaenda bwana, inakuwaje?
Safi.
Vizuri.
Iko poa.
Mmeingia kwa shangwe kubwa sana.
Tuna uhakika.
Najiamini.
Tuna uhakika.
Kama mnampiga wananchi.
Mwananchi mtoto mdogo. Mtoto mdogo ana nyingi sana.
Najiamini sana.
Tumejiandaa kwa kujiweza. Tumejiandaa vizuri.
Tunanchi pokeeni lakini pa. Wananchi pokeeni.
Tatizo. Wana alivyotoa sare ya kuwa kileleni. Alivyotoa sare ya kuwa kileleni. Tuna uhakika. Mpira dakika 90 tunajua ni timu kubwa. Tumejiandaa kwa kutosha, tunasubiri matokeo. Ila refa tu atuonyeshe fair.
Wachezaji gani ambao unajiaminia sana? Wachezaji ambao unajiaminia sana? Kamera yangu hiyo.
Kuna Laurent Lusajo. Maana kina Balama Mapinduzi.
Geukia huku rafiki yangu, kamera yetu hii hapa. Wachezaji ambao unaamini unajua leo wanatoa kimasomaso.
Laurent Lusajo, kina Balama Mapinduzi, kina Baraka Mtui, na wengine wote waliosajiliwa.
Mnaua.
Anaua uhakika. Wanangu wanangu. Wanangu wanangu. Malaliko wapi?
Mashujaa leo wamekuja kwa staili ya pekee yao, wako tofauti kabisa. Wanakuambia leo wanakwenda kumuua mwananchi Yanga Sports Club. Ni majira ya saa 1 usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi, tutakwenda kushuhudia. Vipi?
Kama kawa.
Naona jasho linatoka kwa furaha.
Yaani kama unavyoniona sasa.
Umeingia na vibe babu kubwa.
Yaani sio poa mzee. Tumekuja tumejipanga. Nasema hivi, hawa Yanga wameatimba, wameakanyaga.
Kama Yanga ameatimba ameakanyaga.
Wameakanyaga. Yaani hili linatoa pira jeshi. Sawa, kipigwa na mwendo. Mwanzo mwisho.
Leo soko anacheka kwa hiyo.
Yaani sikia hivi. Wewe mwenyewe unajua unaelewa maana hii hapa. Unaielewa?
Maana yake nini?
Sawa. Hii hapo taarifa yake nitakutajia kwa baadaye. Ila sema nini? Lazima hii ngoma ya jeshi. Hii ngoma jeshi.
Ya jeshi.
Tumekuja kwa kuweka mambo sawa. Lazima pointi tatu muhimu.
Kwamba muondoke nazo.
Pointi tatu muhimu. Nisikilize sasa.
Ehe, na kusikiliza twenzetu.
Tutapata ushindi. Nitafute mimi hapa. Sawa. Nitafute. Timu yangu hii ya nyumbani kabisa hii. Sawa.
Mashujaa.
Mashujaa Kigoma huko. Sawa. Unanielewa?
Waha nasia waha.
Sasa hivyo mzee, yaani haina kabaya hiyo.
Waha mnasema
Waha tunasemaje? Igikenye ngwale kivumbuka nigihuna.
Sasa maanisha nini? Subiri kwanza.
Yake iko hivi, tukimkosa hatuwezi kumkosa.
Lazima.
Natoa ahadi, Yanga kitufunga, haki ya Mungu.
Sasa Yanga wana wachezaji ambao wana majina makubwa wanaimbwa na wanafanya vipi?
Vipi dada, sikia nikwambie kitu.
Yani
Kwanza Tanzania nzima timu iliyosajili haswa Mashujaa, ujinga mtupu.
zilizobaki
Dada, nakwambia hivi, sikia nikwambia kitu hicho kimoja.
naacha bana.
Yanga wana wachezaji majina, sio wachezaji. Hakuna wachezaji, ni majina yale.
Ni majina tu. Tano tano za piga watu.
Tano tano, sikia nikwambie kitu. Wana mechi hizo mbili wamecheza nyuma. Wameambulia nini? Dada, naomba uende na wengine.
Moja ushindi, moja sare.
Moja ushindi, moja usare. Si hivyo? Leo tulikuwa pointi ngapi?
3.
Mechi kisha nitafute.
Wacha tuone
Kiwango nadhani walichokicheza mechi ya mwisho sawa.
Acha kamera hii huku.
Kiwango alichokionyesha mechi ya mwisho umeiona, ambapo anakuja kujipanga na mechi ya Mashujaa, si ndio?
Na Dodoma hiyo
Nasema hivi, wasipopata ushindi wewe nitafute. Sawa.
Mashujaa anashinda leo.
Yaani uhakika. Sawa. Haijalishi kwamba nyuma wana Mwamnyeto, sijui nani Baka, sijui nani Jobu. Sisi ukuta ule Lusajo yupo na mkubali, kuna Balama Mapinduzi, lazima mtoto ule na ufupi ule lazima tie kitu ndani. Kamba lazima bro. Sawa. Kamba lazima. Kwa hiyo wakikosa ushindi sister, Nipo ndani ya ngome.
Sawa, Mashujaa leo wamekuja na staili yao jamani ya tofauti, na nakwambia kwamba leo kipigo mwananchi kinamuhusu. Mimi nazungumza hapa na mashabiki wa Mashujaa ambao wamekuja hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi kushuhudia mtanange huo. Dada, mimi nataka nianze nao wanaokimbia. Eti mrembo anakimbiaje? Ngoja anaongea. Huyu hapa yuko vizuri. Jeshi anakimbiaje? Kwema?
Kwema.
Mbona umenuna? Yaani umekakamaa mpaka naogopa.
Kwa furaha wametoka na matatu hapa leo.
Mnajiamini sana. Nini siri ya nini kujiamini kiasi hicho?
Yaani kuna jamii watu wafika hapo uwanjani kuja tupo vizuri. Ni mjapo tunaondoka na ushindi, tunaondoka na tatu.
Ila wananchi unawajua vizuri? Yanga unajua vizuri.
Tunawajua.
Wanapigwa na baridi juu pale. Hapo kileleni.
Ndio tumekuja na sisi mashujaa kuja kuchukua vitu vitatu.
Moja.
Tatu.
Kuna vitu vitatu, kimoja.
Tukitoa kimoja na baki mbili, zinawatosha hizo.
Wewe goli ngapi?
Tunataka mbili au tatu tu zinawatosha.
Sasa wewe wala kina Max Nzengeli pia huwaogopi. Pacome Zouzoua, Joseph Gede na Sia Joseph wao anafungua akaunti ya magoli hapa kupitia Mashujaa hapa.
Hatuogopi. Hatuogopi.
Kivipi?
Kama Simba wenyewe wamefunga tu kwa penalty, utakuwaje watu babaisha? Hawatuwezi. Yaani mashujaa tumejipanga, wasubiri mzigo upo mezani.
Unajivunia kina nani ambao unajua leo anakwenda kuwatoa kimasomaso? Maana wanawataja kule wakina Joseph Gede, Max Nzengeli, Mudathiri haya Mwokozi.
Kwanza yani tuna wachezaji wetu wapo vizuri. Kwa tusiwataje sana, kwanza mtaenda kuwaona. Subirieni, msiwe na haraka, chakula kimepikwa kwa ajili yenu. Subirieni ushindi unakuja.
Mambo atakuwa pambe.
Kabisa, fresh, hakuna kweli. Yaani Yanga yenyewe, Simba yenyewe wametoka kimchongo mchongo. Hao Yanga tu yaani utopolo tu hautusumbui. Tunaishi nao.
Leo alama tatu zenu.
Kabisa.
Haya, anko.
Habari yako?
Salama, kwa vizuri.
Nashukuru Mungu.
Mashujaa mmekuja mmejiamini nyie.
Hiyo kwanza Mashujaa, naipenda sana klabu yangu. Klabu ambayo nimetoka kuipenda katika maisha yangu. Klabu ya nyumbani nilikozaliwa mimi, Ushalele. Klabu ya Mashujaa ni klabu ambayo imefanya usajili mkubwa sana. Imefanya usajili mkubwa sana, hususan dirisha dogo. Nadhani kwamba natarajia kwamba klabu iweke kwenye ligi. Nadhani kwa kupitia mechi ya leo inatupa performance moja kubwa ambayo inaonekana kutokana na kwamba mimi ni mkufunzi wa klabu ya Mashujaa, kwa sababu nimehudhuria mechi nyingi sana, nimeshuhudia mechi zao sana. Kwa nadhani kwamba popote walipo na mimi nipo. Nadhani siku ya leo tutapata ushindi, sio goli moja.
Kila la heri.
Asante sana. Nashukuru sana.